Bwana, nimepitia baadhi ya top 10, top 20 ambazo zimekuwa zikipostiwa na watu mashuhuri, wadau wa muziki, kina Babu Tale, sijui kina Sallam SK, yani watu mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya music. Nikipitia kwenye ile listi yao ya waliofanya vizuri 2022, mwanangu, sioni listi ya msanii ambao New Generation, wakati mwaka huo wa nyuma mmeuwasha sana mpaka kufikia hivi sasa. Shida nini? Hawakubali?
Unajua zile ni listi za, nadhani zile sio listi labda imetoa taasisi au imetoa labda kampuni fulani ambayo inafuatilia mziki na inajua nani kafanya hichi, nani kafanya hichi. Zile ni listi za mtu tu na yeye na mapenzi yake binafsi, kwa sababu ana watu wengi, pia ana power ya watu wa kumsikiliza, kwa hiyo anaweza kutoa kwa maoni yake. Kwa mfano hata Obama alikuwa anatoa listi yake. Kwa hiyo sio kama listi yake ya Obama ndio listi ambayo iko sahihi, au kwamba listi labda ya Mheshimiwa Tale ndio listi iko sahihi, au listi labda yoyote aliyotoa listi iko sahihi. Yale ni mawazo yake yeye na yeye jinsi ambavyo, yani yeye ni yeye yule ambaye kata nyumbani kwake ngoma anazozisikiliza ndo
Sasa shida ni nini Loni? Yaani kwamba kwenye hizo listi za hao ambazo wanaonekana sio sahihi, New Generation hata mmoja wa kusema labda wawakilishi hakuna. Kuna wasanii wengi ujue umewasha, kuna wewe, kina Platform, kina Kontawa ametoa Smash It, wewe umetoa dude lako na Mabantu, mpo wengi mjue, nikisema niwataje hapa ni balaa. Hamja penetrate kwenye zile list, top 10 tu hamjavuka, hamjafika.
yeah, itakuwa watusikilizi, kwa sababu naamini kama angekuwa anatusikiliza lazima angekuwepo hata mmoja pale, kwa sababu sisi kiukweli kama ni ngoma tunatoa ngoma kali ambazo mashabiki wenyewe wanakiri na sisi wenyewe tunaona kabisa ngoma zetu ni kali na zina impact. So umeona sasa hivi mwaka inawezekana sio mimi, lakini wapo ambao upcoming wamefanya mapinduzi makubwa ambayo inawezekana hata kuna watu wamekaa muda mrefu kwenye game hawajawahi kufanya. Kwa hiyo hawatusikilizi, inabidi waanze kutusikiliza waone unyama wetu, yeah.
Waambie basi.
Yeah, waheshimiwa, tusikilize vijana wenu, tusikilize vijana wenu. Nadhani mwakani kwenye listi tofauti tofauti kama hizo, kama zitakuwa zinaendelea kutoka, utawaona wengi sana kina Lony Bway na wasanii wengine wengi upcoming, sababu sisi ndio future.
Bwana, cha mwisho tumalize sasa hapa, mtoto wa Iringa uniambie uko. Unajua Wahehe waga wadanganyagi. Kuna kautaratibu fulani kamekuja kapya. New Generation, kuna kipindi ilikuwa Loni akitoa dude ile Insta inachafuka. Ukipita kwenye peji ya fulani yumo kaposti ngoma ya Loni. Ukipita peji ya fulani yumo. Sasa hivi ile imeisha ile mwanangu. Yaani hata yule watoto dude lako na Mabantu, yani watu unapigwa kwenye Insta story wamemaliza.
Yeah, unajua nakumbuka kuna kipindi tunafanya hivyo, kulishakuwa kwenye show fulani hivi, lakini mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao ni brothers wetu akasema, madogo umeona itaisha tu hii. Nadhani walikuwa wanatabiri kitu sahihi. Unajua inaisha kwa sababu gani? Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kukua. Na tunavyokuwa kuna vitu fulani ambavyo tunaona kama mbona tunasapotiana lakini mbona inakaa kama sio kikubwa sana hii, sio kikubwa sana. So nadhani ndio hivyo sasa, sijajua love ni inaisha au ni labda uoga, unaona kama mbona huyu nikimposti unamuongezea mwendo huyu, unajua? Yes. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wengine hawaposti kwa sababu tu wanaogopa, wanaona kama mimi tayari nina watu wanaanza kuniangalia sasa hivi wengi. Kwa hiyo nikimposti huyu nakuwa kama namtanguliza yeye, ujue yeye hivi ngoma yake ujue kali, ujue. Kwa hiyo mtu anaona kula story tu pale ili na ile story sio anakula ili watu wakuone mashabiki, ili wewe uliotoa wimbo uone kwamba ujione hapo bwana nimekusupport. Ila sio kama eti mtu anasupport ili watu wengine wakamuone, no, na inabidi wanavyotusupport au tunavyosupportiana, msupport mwenzio ili watu wengine waone, sio yeye aone, kwa sababu yeye ndio mwenye jambo lake, yeye akiona linamsaidia nini, inabidi msupport watu wengine wakaone. So hata kama kuposti ndio hivyo, tunafanya tu kuonyeshana kwamba oya dawe nimekuposti mwanangu, kwa hiyo goma langu likija na wewe usimuona nimekutia story hapo.
Inakata lakini kwa namna hiyo au haikati kwamba yo this time mwenyewe nishajipata kwa baridi tu.
Sasa huwezi kulilia kupostiwa yani. Kwa hiyo huwezi kulilia, na kama msanii ambaye unajiamini na kazi nzuri, sio kitu ambacho kinaweza kukukwamisha eti labda nimetoa ngoma yangu mwana hawajaruka nalo na nini. Ukiona sometimes sasa pia ukitoa ngoma kali sana ndo watu hawaposti, wanaogopa, wanaona hii ngoma sasa ya kumpa mwendo. Hii tu ikaushie hii. Lakini ngoma likiwa bovu wanaweza kalisupport, unajua ili aliendi ili tuliposti tu ili.
Alifiki popote.
Wote tuposti sana. Kwa hiyo inakuwaga hivyo yani, uoga ndio unakuwaga hivyo. Ndio maana unaona sometimes huwezi hata kukutana na huwezi kukuta Loni mimi labda nimepostiwa na wasanii ambao wakubwa, lakini sio kama siongei nao, naongea nao, lakini unaweza kuuliza sasa mbona vipi, mbona nikitoa kazi hata story pale nini hawaoni.
Lakini simu zinaita kwamba wewe mwanangu nimepata dude lako na linki zinafika.
Yes, bana, keep it up, ngoma kali sana, umefanya vizuri nini unyama. Kwa hiyo story unakuwa unapata feedback kwenye message, sometimes wanakupigia na nini, lakini hawaziposti. Kwa hiyo pale ambapo hawaziposti kuna mawili, inawezekana labda kweli wamebizwa na kazi zao, lakini inaonekana kama hawataki kutoa mwendo.